Hii kwamba kwa mtu mwenye ulemavu inampelekea kwamba akose kipato na badala yake aanze kuomba.
Ndio, ndio.
Na hili ongezeko la ombaomba hasa maeneo ya mjini darajani itakuwa ni kubwa, kwa sababu fursa hii ingesaidia kwamba ile ongezeko la ombaomba watu wenye ulemavu ingeondoka, kwa sababu tayari mtu mwenye ulemavu ukimpa bajaji yeye mwenyewe anaweza kujisaidia katika kimaisha, kiuchumi.
Ndio, ndio.
Sijui unanielewa ndugu mwandishi?
Ya, nakuelewa, nakuelewa.
Kwa sababu hii ni changamoto kwa sisi, kwa sababu mpaka sasa hivi ongezeko la watu likiwa wengi, kwamba huyu maanake wengi wao madereva wameacha bodaboda wamekuja kwenye bajaji, sawa, kwa sababu wanajua huku kipato chake ni kidogo kwenye bodaboda, mmoja anashuka na bajaji na pembeni, wanakuja mpaka kwenye mageti. Inaona sasa pale wananyang'anya na mabegi ya abiria, wanachukua wao. Ina maana mimi kwa mlemavu pale kwa nia mimi nishuke niende pale bandarini kwa ajili ya kumpokea abiria, kwa sababu kwa hali yangu sometimes itakuwa ni jua kali pale na chini panaunguza, mimi na nia vigumu, boti inashusha ya kwanza kwa abiria. Boti
Wanaohusika na utaratibu wa usafirishaji na sehemu ya bandari waweke utaratibu kwa watu, fursa kubwa kwanza wapewe watu ambao wenye wana viungo kamili, lakini nao ni wajasiriamali katika upande wa biashara hii ya usafirishaji, wao watengewe eneo lao. Kwa hiyo yawepo maeneo ya kibiashara, kwa sababu kila mtu atazungumzia katika maslahi yake hapa. Serikali nayo itakwenda katika maslahi yake, kwa sababu hapo itakusanya kodi, kuna bima, kuna mafuta, kuna nini, kuna kila kitu. Ni Bwana Bakari, ni kuwatafuta viongozi ambao wahusika katika upande wa usafirishaji waliangalie hili jambo, kwa sababu hili liliasisiwa na kiongozi, si ndio?
Naam. Ndio.
Na kiongozi alipokuwa wabunifu namna hiyo. Kwa hiyo lilifanyika katika kiubunifu kwa ajili ya kuweza kuwa